Watasajili wachezaji kama 7 8. Yanga wataongeza mmoja wawili. Unaweza compete vipi na hii timu? Wanahalalisha zile hela za Mohamed kutafuta tu huruma na nini, kuwaongopea washabiki wao. Mimi nawaambia, mimi nawajua. Leo nimejiandaa, nasubiria nikisikia wakisema mambo mabaya against Yanga, sitakaa kimya. Mimi sio mtu dhaifu na sikubali Yanga ya unyonge. Sitakaa kimya, nawaambia wazi wazi. Kakaangu na kuheshimu sana, zungumza katika mtiririko mzuri na uje na facts. Ukija na porojo za kutaka kuhalalisha mambo, nitakujibu kwa kiwango hicho hicho ambacho umesema. Tunayajua mengi, tumeyaficha. Mengi yametokea, hamyajui mengine. Nawaambia mjiandae kiakili, tutaleta skendo nzima ya issue ya iliyofanyika Dubai. Tunajua kila kitu, tumekaa kimya. Mimi najua kila kitu, nafuatilia na napata taarifa zote za timu yangu. Kwa hiyo wajiandae kiakili, hatutaruhusu Yanga hii ichezewe. Hii sio Yanga ya kinyonge tena. Kwa hiyo waandishi, niwaambie tena na tena, tutaendelea kuwakong'ota, kuwashenyeta, kuwapapusa, kuwadhalilisha kila mechi, kwa sababu sisi tumejipanga kuwapa wananchi furaha ya ubingwa. Wao jana wajipanga kupata shortcut, yani furaha ya muda mfupi, watu zodoe. Haiwezekani. Alafu kingine cha mwisho, supu yangu inapoa. Katika vitu umenifurahisha kuniwekea utumbo. Bismillah. Mpishi huyu wa supu ni ndugu yangu. Mimi ndio nilomuintroduce miaka mingi sana. Anapika shughuli kubwa zote. Toka nikiwa kwa Makolo nilimpeleka, nikamleta hapa kwa wananchi. Hodari anapika biriani. Anaitwa nani vile? Yule wa Ilala. Jina lake limetoka. Kuna rafiki yangu sana. Ubwete. Ubwete. Ubwete anapika mpaka kwenye maulidi zetu zote. Rafiki yangu sana, ndugu yangu. Angalia nyama ilivyokuwa laini, utumbo laini. Hii ndio Yanga Afrika.
Kama unanao.
Vipi, mmefurahi kidogo? Mmepata content? Kitu gani kingine nimalizie?
Wanasema siku hizi umeondoka na mganga yule, mvua ikinyesha siku hizi wanafunga, wakati ilikuwa ikinyesha wao wanashinda.
Mara mwisho mvua ilinyesha tuliwapiga 5. Hii mambo ya mvua, mambo ya kishamba shamba. Uganga wa kizamani, hamna uganga wa mvua. Ya jana nimeona mitandaoni wanashangilia kule walivyoona mvua. Mara mwisho tumewapa 5 na mvua imenyesha. Mvua sio uganga shekhe, mvua ipo kwa ajili ya mipango ya Mungu. Mvua haijawahi kushiriki katika uganga. Mimi niwaambie wajipime, wasibadilishe timu yao kila kukicha, itawagharimu sana. Alafu kumlaumu mchezaji kama Kamara, ule mpira Kamara kataka kufanya mbwembwe, na Kamara kama mmeona kabla ya tukio lile, matukio kama mawili alikuwa anapoteza muda. Yanga nani Simba alikuwa washajiandaa na draw. Sasa ule mpira ulivyopigwa, Kamara nia yake aurukie ile ya chumpe kizamani, magoli paka hapo, aruke nao adondoke nao chini, apoteze muda dakika 2-3. Bahati mbaya mikono ile ikagongana na kifua, mpira ukamtoka. Wala huhitaji kumlaumu, makosa yale ni ya kibinadamu. Okay, Kamara huyu kama angekuwa mbaya Simba asingekuwa kombe la shirikisho. Sio kawavusha juzi hapa wakamsifu, wakamfananisha mpaka na Diarra. Leo tena kisha kwa mbaya wanataka kwenda Conakry. Na bado. Haya bwana. Waandishi wamepata supu lakini?
Wamekunywa.
Eh?